Maziko yatakapofanyika na wenzetu wako huko. Bakari Msuya amekwisha piga kambi huko na timu nzima ya TBC kuletea kila hatua ya matukio yote. Bakari amekwisha weka kambi huko, pasi na shaka wana Kongwa wana mengi ya kuendelea kumkumbuka kijana wao aliyelelewa katika maeneo hayo na leo anarudi ikiwa ni mwili wake, na pasi na shaka ni kuendelea kuyasherekea yale ambayo aliyaishi. Bakari Msuya, karibu sana.
Asante sana, asante sana mtazamaji, bado tunaendelea na zoezi hili la kuaga mwili wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Yustino Ndugai.
Sasa ni mhandisi
Na kwa mtazamaji ambaye umefuatilia tangu asubuhi, leo hii ndiyo siku ile rasmi Agosti 11 ya kuaga mwili wake, ambapo asubuhi kabisa umekuwa ukifuatilia matangazo kutoka katika kanisa la Anglikana Mtakatifu Michael hapo Kongwa.
katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na baada ya hapo ni kwamba mwili wa aliyekuwa spika wa bunge utatolewa hapo na kuletwa huku katika eneo ambalo linajulikana maarufu kama shambani kwake. Na hapa wakazi wa Kongwa na wakazi wa maeneo ya jirani wamekusanyika hapa tangu tulivyofika hapa majira ya saa 3 asubuhi. Ni wengi kweli kweli, tayari kabisa kwa ajili ya kupokea na kuja kutoa salamu zao za mwisho hapa katika kijiji hichi ambacho kinaitwa Mandumbwa. Mandumbwa. Hapa ndipo ambapo eneo ambalo limeandaliwa rasmi kwa ajili ya kupumzisha mwili wa aliyekuwa spika wa bunge hayati Job Ndugai. Kule kanisani tumeshuhudia ibada mbalimbali zikitolewa, nyimbo za maombolezo ambazo hata hapa pia tumekuwa tukizisikiliza, ambapo kanisani kule naam, na viongozi mbalimbali wameshawasili hivi sasa. Mtazamaji, huyo ni spika, ni waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, naye ameshafika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho, lakini kabla yake alifika naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, naye yuko hapa, na wote hawa wako kwa ajili ya kutoa heshima na salamu zao za mwisho kwa aliyekuwa spika wa bunge ambaye wamefanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni viongozi ambao wanamfahamu, wanafahamu historia yake ya kisiasa, wanafahamu aina ya uongozi wake, wanafahamu itikadi yake. Kwa hiyo tuko nao hapa katika kijiji hiki kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ambalo TBC imekuwa ikikujuza kila hatua kuhusiana na msiba huu tangu utangazwe na ofisi ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Agosti 6. Taarifa ambayo ilileta mshtuko na tumekuwa tukipokea salamu mbalimbali za rambirambi. Miongoni mwa viongozi waliotoa salamu hizo ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye hata jana alikuwepo pale katika viunga vya bunge kuaga mwili, ambapo ni zoezi la kuaga mwili kitaifa akiliongoza yeye mwenyewe. Na ikumbuke kwamba baada ya pale basi mwili huo ulisafirishwa hadi katika kijiji hichi cha hadi wilaya hii ya Kongwa ambako ndipo alipozaliwa na kukulia alikuwa spika wa bunge Job Ndugai. Watu bado wanaendelea kumiminika hapa katika kijiji hiki cha Mandumbwa, na ratiba inaonyesha kwamba baada ya mwili kufika hapa ambapo ni majira ya hii saa 5 asubuhi, ambapo zoezi litakwenda mpaka saa 6:30, ambapo itakuwa ni ratiba itakuwa ni muda wa waombolezaji kuwasili viwanja vya Kongwa, ambapo ni hapa tunaporusha matangazo yetu kwa sasa. Lakini baada ya saa 6:30 hadi saa 6:50, maana yake ni saa 7 kasoro 10, viongozi mbalimbali kuwasili kama nilivyokueleza. Wameshawasili baadhi ya viongozi hapa akiwemo naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko. Lakini saa 7 kamili hadi saa 7:10 ratiba inaonyesha ibada fupi ya kuombea mwili wa marehemu Baada ya hapo itafuata salamu za rambirambi kutoka kwa familia. Hapo ni baada ya kuwa mwili umeshawasili majira hiyo ya saa 7 kamili ya mchana. Saa 7:30 mpaka 7:50 salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali wilaya ya Kongwa, ambapo hapo jana aliyekuwa akitoa salamu hizi ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, na hii leo pia atakwenda kutoa salamu hizo. Naam. Baada ya hapo nikueleze tu kwamba asubuhi leo katika Jambo Tanzania, mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na mkuu wa wilaya ya Kongwa Mayeka Simon, alitueleza kwa sababu tulikuwa tunaangazia mchango wa alikuwa spika wa bunge Job Ndugai, ni kwa namna gani basi miaka yake 25 ambayo alipata ridhaa ya kuongoza jimbo hili la Kongwa imeweza kuwa chachu ya maendeleo katika maeneo mbalimbali, akieleza kwamba miongoni mwa sehemu ambazo bunge huyu na spika huyu mstaafu aliatilia msisitizo ni katika sekta ya elimu, na alitoa takwimu pale zinazoeleza ni kwa namna gani jitihada zake ziliweza kuzaa matunda. Labda tu nikukumbushe tu kwamba wakati hayati Job Ndugai anapata ridhaa ya kuongoza jimbo hili mwaka 2000.